Hello, naongea na Nancy.
Yes.
Nancy, habari ya asubuhi.
Nzuri sana Gidi.
Wodi Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo. Tunasikia ulikosana na mzee.
Eh.
Ulikosana na mzee miaka 2 iliyopita.
Eh.
Lakini Nancy, sioni kama labda ashapata mwingine sasa.
Eh.
Ha?
Tumekuwa tumekosana.
Uh-huh.
Alafu
Oh, mtoto nalia.
Ni kwenye nafanya kazi tu analia tu, lakini tutaongea.
Okay, uh-huh.
Sasa nimekaa na watoto watatu from mwezi wa 4 2015.
Mhm.
Hii mwezi wa 10 tarehe 11 alikujia katoto kandao ka 3 years,
Mhm.
akachukua akakuja akaiba tu, hata hakubeba manguo.
Aliiba mtoto.
Mi nimejaribu kuenda kwao Kitale from Meru,
Mhm.
simupati, sipati, siwezi saidika. Sasa ni jana nimempigia nikamuuliza kwa nini mtoto aendi shule, ndio alikuwa aende this year shule,
Mm.
akaniambia nina dream. Sasa mi najua sikumkosea, ni wale wanaume wajui kuomba msamaha. Sasa mi nikaamua tu kuomba.
Mm.
Sasa ndio nilikuwa nataka kama mnaweza nisaidia tuone kama hii ndio itarudiana, ndio niko na watoto wawili wako shule
Mhm.
na huyo mwingine sasa yeye ndiye ako na yeye.
Na hao watoto wake mlizana yeye. Na yeye alikuja tu kaiba tu huyu mdogo.
Huyu mdogo alikuja akaiba tu, aliletwa na kazini yangu akachukua mtoto, hata hawakuniharibu mtoto, alikuwa mchafu tu, akatoroka na mtoto. Mimi nikaenda kwa polisi, nikaenda wapi, nikaenda kwa mara nne.
Mm.
Sasa nikachoka sasa, nikashinda nitampata wapi.
Kwa hivyo watu huko kwao huko mpata.
Asikumpata, sijawahi mpata.
Mm. Na mmeongea kwa simu.
Jana ndio tuliongea, nikamuuliza habari ya mwaka mpya, akanijibu, akaniambia mzuri. Nikamwambia kakijana kameenda shule, akaniambia naota.
Ati unaota.
Sasa hakuna kitu kingine aliniambia.
Kwa hivyo hata huna uhakika kama ako na huyu mtoto.
Mi sina hakika juu nimekuwa nikitravel kwao kila, nimeenda mara nne kutoka mwezi wa 10 na sijapata mtoto. Wazazi wake walikuja, alikuja siku moja na akaenda.
Lakini wewe ulijuaje hao ndio walichukua mtoto?
Mimi nilijua juu niliwaona, nilikuwa nimeenda kuchukua maziwa nikawaona
Mm.
wakiwa na kazini yangu, na kazini yangu alishikwa, wakati alishikwa na polisi alisema yeye alikuwa amelipwa pesa mingi sana kuchukua huyo mtoto.
Oh, walitumia kazini yako. Huu kazini yako alikuwa amelipwa eh? Uh-huh. Kwa hivyo
Sasa nikaona mama hiyo kazini yangu akaanza kunifunga funga ndio niache na hiyo kesi, nikaacha. Sasa nikawaachilia. Sasa ndio nilikuwa nataka nipatanishe ama nisaidie tu nijue venye nitafanya hiyo mtoto, juu hata wengine wananiuliza mam, ndugu yetu alienda wapi, nashinda venye nitawaambia.
Mm. Mm. Hey, okay, hii kesi yako ni special kwa sababu najua unataka mtoto lakini at the same time pia unasema unataka kurudiana na huyu jamaa. Sasa jamaa ambaye amekuibia mpaka na mlikosania nini jamani by the way?
Mimi aliniomba ruhusa aende akafanye kazi Nairobi, hakukuwa na kazi.
Mm.
Nikampea ruhusa akaenda kufanya kazi, kuenda akasahau hata rent, atulipii school fees, alipi kila kitu. Sasa ikakuwa ni mimi sikumuuliza, nilimnyamazia. Nikimpigia simu ananiambia ako busy sana, atanipigia, anasema.
Mm.
Tukakaa hivyo tukakaa hivyo, akakuja kutembea mwezi wa 10 2015, kukuja kutembea
Mhm. Mhm. Uko hewani Nancy? Naona simu yake bado iko on. Okay. Oh.
kumjengea manyumba, akaniambia wewe, akampatia simu namba yangu, akamwambia wewe, siku yenye utajifunza kukaa na mwanaume ndio huyu bwana wako atarudi.
Uh-huh. Mm.
Nikamwambia sasa mimi sina shida na yeye, hata akitaka kukaa huko akae. Sasa bwanangu ndiye alinipigia tena akaniambia nimepewa ploti, nimejenga, nataka uhamie huko.
Nikamwambia sasa hiyo mama ajijui hajawahi niona na anaongea mbaya hivyo kwa nini? Kwani nimemfanya nini? Nikamwambia mimi siwezi enda kwa wenyewe, labda uniambie plot ni yako ndio nikienda nikuwe hata na heshima. Akaniambia kama hutaki kaa. Akaenda. Sasa kutoka hiyo siku tujawahi onana.
Haya basi, shikilia hapo kidogo, tutakuwa tutampigia mzee eh?
Sawa.
Usikate simu eh?
Sawa.
Haya basi.
Jina, jina, nilipendalo jina.
Hello.
Halo, halo bwana Jose, habari gani?
Poa sana.
Umeamka vizuri?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Radio Jambo?
Eh.
Oh, kwa hivyo unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Eh, huwa nasikiza.
Kwa hivyo unajua hata patanisho.
Eh.
Sasa wewe ndio unataka kukupatanisha leo bwana Jose.
Na nani?
Sina mke wako?
Ati mke wangu.
Hauna bibi?
Eh?
Hauna bibi?
Halo.
Alo bwana Nancy, bwana Jose.
Eh.
Niko na Bi Nancy hapa.
Eh.
Anasema mlikosana 2 years ago na ningependa labda muombeane msamaha mrudiane.
Eh. Ai, saa hii haiwezi wezekana.
Kwani ushapata mwingine?
Sio kupata, lakini akanipea muda kidogo kwanza.
Akupatie muda kidogo.
Eh.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini akupatie muda ndugu yangu bana?
Hapana, unajua mambo niliona lazima kwanza nipumzike kwanza.
Oh, relax kwanza eh?
Ni relax kwanza.
Na kwani nini ilitokea? Mlikosania nini jamani? Na mambo ya ndoa mlikosania nini ndugu yangu?
Yeye hajaelezea ni nini mbaya.
Ametuelezea tu kwamba ilikuwa ni sijui muende nyumbani, yeye akakataa, sijui kulikuwa na shamba fulani akakataa. Sasa wewe pia ukakasirika, ukamwambia kama utaki basi ikae.
Eh. Hiyo hivyo. Eh, yeye alielezea vizuri. Lakini yeye pengine kuna kitu ameongezea hapo kisima ndio kwanza. Eh.
Okay, yuko hapa kwa line angependa kuongea na wewe. Nancy.
Yes.
Ongea na mzee.
Ndio sasa.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Inga.
Mko wazima?
Eh?
Uko mzima?
Mimi ndio nisema.
Sasa nilikuwa nataka kukuomba msamaha.
Eh.
Sasa mimi sijajua yenye nimekukosea, yale nimesema ndio ninajua. Hata wewe ungesema ndio nijue kurekebisha. Kama unanyamaza sasa siwezi jua ni gani.
Ah, mimi ndio nitoe muda kidogo kwanza nifikiria alafu nitakupigia. Eh?
Eti?
Halo. Nakwambia. Halo.
Eh?
Nakwambia nitoe muda kidogo alafu nitafikiria kwanza. Halo?
Sasa nilikuwa nimekukosea, ungesema tu hata wanatusikiza kile nilikufanyia mpaka hata ukaamua kuchukua mtoto.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, nani huyo amekata simu? Hello?
Niko kwa line Gidi.
Oh, kwa hivyo ni yeye amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
He? Na amekata simu wakati umemuuliza tu mambo ya mtoto.
Amekata. Hataki sasa, labda hataki nikuwe na huyo mtoto sasa. Ndio hata Wakenya wote wasikiliza, hata hakuna pale anaweza nipeleka, lakini hana right ya kukua na mtoto mwenye hajafikisha 8 years. Angenipea tu chance hata nikae nao 8 years atachukua. Kama najua ako na bibi, ni vile sikutaka kumuelezea sasa. Ndio maana nafanya hivyo.
Oh, ushajua kuna bibi mwingine.
Ameoa wa bibi tatu sasa kutoka tuachane.
Kutoka mwachane ameoa bibi watatu.
Sasa najua yeye ndiye angeniomba msamaha, lakini mimi nikapress tu kumuomba.
Wewe ukaamua tu kumuomba msamaha ili mambo itulie.
Ndio hata baba yake aliniambia jana, aliniambia yeye alimfukuza kwake ndio ya mabibi analeta tu mwezi mwingine, kisha analeta, wakaniambia nichukue mtoto ndio anakula shida.
Sasa nimejaribu, nimejaribu nikashindikana juu sasa hata hiyo mtoto tunaona amekata simu juu hataki kusikia hiyo.
Okay. Hebu shikilia hapo kidogo nimpigie tena. Na sijui kwa nini amekata simu haraka haraka hivyo vile amesikia mambo ya mtoto.
Please enter your complete PIN number.
Ndugu yangu namna gani jamani? Acha nimpigie tena nione kama nitampata ili tumalize hii kesi.
Jose.
Jina, jina, nilipendalo jina, Yesu, jina tamu, nipendalo jina,
Halo.
Jose. Simu imekatika.
Halo. Alisema imekatika.
Oh, okay. Sasa Jose. Sasa hii mambo ya huyu mtoto sasa unasema namna gani? Huyu mtoto mdogo huyu.
Mambo ya mtoto sasa ako shule.
Oh, ako shule, ulimpeleka shule.
Ako na shosho yake nyumbani.
Lakini sasa ulichukua tu mmoja, mbona ukuchukua wote ndugu yangu?
Sasa yeye unajua wakati tulikuwa na yeye hao wengine walikuwa wamewapeleka kwao.
Alikuwa amewapeleka kwao. Na ndio kakuja ukanyemelea ukachukua tu mdogo.
Kuna vile aliongea vibaya. Nikaona niende nichukue kwanza mdogo. Juu alikuwa ananiambia ashaoleka sijui nini.
Kwa hivyo una mipango ya kwenda kunyemelea wengine pia.
Mimi sijafikiria hiyo mambo bado, ninakaa kwanza kufanya mambo sana.
Lakini si nimesikia unajua nimeongea mpaka na baba, nimesikia kumbe umekuwa ukileta wanawake wengine pia. Umeoa kama mara tatu hivi.
Ati baba mgani sasa?
Si baba yako?
Ai, hapana.
Amesema huu kijana ameoa mara nyingi sana hapa. Bwana Jose, mimi nimefanya utafiti bwana, nimeambiwa unaleta kila mwisho wa mwezi unaleta bibi mwingine jamani.
Ai, pengine huyo si baba mmeongea naye.
Mimi nimeongea na baba ndugu yangu bwana. Yeye ameniambia haya mambo yote.
Hapana, kama ni yeye angekuwa ashanipigia simu kitambo.
Akwambie.
Angekuwa tena angenipigia mara hiyo hiyo.
Basi labda huyu alikuwa ni yanko.
Ah, huyo si baba wa kunisaa kabisa.
Lakini si ni kweli umekuwa ukileta mabibi wengine jamani?
Ai, hakuna hata.
Okay. Sasa Jose iko hivi eh? Huyu mke wako anatatizika sana eh? Angependa kujua mwelekeo wako. Alafu pia angependa kujua hali ya huyu mtoto mdogo. Unajua kisheria mtoto mdogo kama huyu anafaa kuwa chini ya mamake hadi afikishe miaka 18 ndugu yangu. Kisheria. Unless kama hana uwezo wa kuweza kumsaidia. Kwa hivyo ni muhimu sana uweze kutatua hii kitu, kwa sababu nyinyi wote ni watoto, huyo ni mtoto wenyu nyinyi wawili. Kwa hivyo lazima mkae chini mjadiliane vile mtaweza kutatua hii kesi ya huyu mtoto. Na pia pamoja pia na nyinyi wawili kama bibi na bwana. Wewe unaona namna gani?
Aya, wacha nipatie kama mwezi mmoja nikae chini nifikirie, alafu nitamuongelesha.
Akupatie mwezi mmoja ufikirie.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Okay, Nancy wewe unasemaje hapo?
Sawa.
O, ni sawa Bi Nancy vile bwanako amesema eh?
Unajua nimevumilia for long. Venye anataka tu ninaweza hata mpea.
Utampatia huo mwezi mmoja eh?
Sasa nimpe tu.
Ili afikirie. Okay, basi kama ni hivyo basi hamna shida. So Jose, kwa hivyo wewe baada ya mwezi mmoja utawasiliana na Bi Nancy na muweze kujua way forward eh?
Baada ya mwezi mmoja.
Lakini kama inawezekana bwana Jose, rudisha mke wako, mkae kama bibi na bwana na muendelee kulea watoto wenu jamani.
Haya, sawa sawa. Hata hii mwezi ikiisha, alafu nitamuongelesha.
Baada ya huu mwezi eh? Hebu ambia mke wako maneno mazuri tukimalizia ya mwisho.
Halo.
Yeah.
Haya, mimi bado mimi nakupenda mimi.
Sawa, hata mimi nakupenda tu.
Haya, sawa.
Kwa hivyo bado mnapendana?
Jose, kumbe bado mnapendana. Ah, kama bado mnapendana hiyo ni nzuri sana. Bi Nancy, hebu ambia mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Namwambia tu ninampenda juu hata yeye anajua. Huwa nampenda sana.
Unampenda sana.
Lakini asikuwa anasema ati apendi wa Meru juu nilimchukua kama ndugu yangu.
Oh, we ni Mmeru na yeye anatoka wapi?
Ni Mluya.
Oh, kwa hivyo hapo awali alikuwa ameleta shida kidogo. Na vile wanadada wa Meru ni wazuri jamani. Bwana Jose, rekebisha urudishe mke wako nyumbani tafadhali ndugu yangu, eh?
Ah, sawa sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Haya basi, nawashukuru sana, asanteni sana, nawaombea
Sawa sawa.
na nawatakia kila laheri, eh?
Ah.
Asante sana na muwe na siku njema. Inama kidogo, piga magoti.